Anachukua mali, anageuka, anaachia. Nimejiona jitu hapa kama Mayele nimeliona. Umeumia. Kwa kwetu sisi amepiga bonge la goli. Ulimuona Mayele?
Maliza muda wako.
Mayele Simba anakuuliza, si umekuja kwenye eneo langu? Mayele umemuona Simba? Anachukua mali, anageuka, anaachia. Nimejiona jitu hapa kama Mayele nimeliona. Umeumia. Kwa kwetu sisi amepiga bonge la goli. Ulimuona Mayele?
Maliza muda wako.
Mayele Simba anakuuliza, si umekuja kwenye eneo langu? Mayele umemuona Simba?
Kweli wachambuzi wanaharibu mpira. Hawa wachambuzi wa Tanzania wanaharibu mpira, hawachambui mpira, wao wanachambua bifu. Sijui unaelewa vizuri.
Sasa mzee wa Kilinge, nikukatishe kidogo. Kwako mchambuzi bora ambaye unahisi huyu ni mchambuzi kidogo ana ethics za uchambuzi, kwamba anafuata zile taratibu za mpira, hapendelei upande wowote, hana ushabiki ndani yake, nani?
Unanipa wakati mgumu
Ili mtazamaji kidogo aelewe kwamba bana mzee wa Kilinge sasa sambamba hakubali wachambuzi kadhaa, lakini kuna mchambuzi anamuona kidogo anakuja kuja au amefiti kwenye sehemu ya uchambuzi.
hapo kwa sababu yani niseme kwa sasa hivi
Kuna mzee Jambia, kuna Oscar, kuna Edo, kuna wapo wengi sana wa Azam wale wote. Unaweza kuzungumza.
mimi nikitaka niongee jambo moja sasa. Edo angekuwa mchambuzi mzuri. Dokumwembe angekuwa mchambuzi mzuri.